Ndugu mtazamaji wa Citizen, nyota wa soka wa kimataifa wa Ureno na mshambuliaji wa klabu ya Liverpool Diogo Jota amefariki dunia katika ajali mbaya ya gari iliyotokea mapema Julai 3 mwaka 2025 karibu na mji wa Palacios de Sanabria katika jimbo la Zamora nchini Uhispania. Kwa mujibu wa taarifa kutoka kituo cha uratibu wa dharura cha mkoa huo, gari waliokuwa wakisafiria Jota na mdogo wake Andre Silva lilitoka barabarani na kushika moto walipokuwa wakisafiri kwenye barabara kuu ya A52. Wote wawili walifariki papo hapo. Diogo Jota mwenye umri wa miaka 28 alikuwa amefunga ndoa na mchumba wake wa muda mrefu Rute Cardoso chini ya wiki 2 kabla ya tukio hilo la kusikitisha kutokea. Wawili hao walikuwa na watoto watatu. Ujumbe wake wa mwisho kwenye mtandao wa Instagram uliambatana na picha za harusi na maneno yaliyosema "Yes to forever", yani ndiyo kwa milele. Rais wa shirikisho la soka la Ureno FPF Pedro Proença alisema kuwa taifa limepoteza si tu mchezaji bora mwenye mechi karibu 50 akiwa na timu ya taifa ya wakubwa, bali pia mtu wa kipekee aliyekuwa akiheshimiwa na wachezaji wenzake na wapinzani. Aliongeza kuwa vifo vya Diogo na Andre ni hasara isiyozibika kwa soka la Ureno. Katika taarifa ya klabu ya Liverpool ilieleza masikitiko makubwa juu ya kifo cha Jota ikisema, "Liverpool Football Club is devastated by the tragic passing of Diogo Jota." Yani klabu ya soka ya mpira wa miguu yani Liverpool imetikiswa kwa kumpoteza mshambuliaji wao Diogo Jota. Nyota mwingine maarufu kutoka Ureno na kiongozi captain wa timu ya taifa ya Ureno Cristiano Ronaldo alitoa heshima kwa Jota kwa kusema, "Hainiingii akilini, tulikuwa pamoja timu ya taifa muda si mrefu, ulifunga ndoa tu hivi karibuni. Kwa familia yako, mkeo na watoto wako, natuma rambirambi zangu." Serikali ya Ureno kupitia waziri mkuu Luis Montenegro pia alitoa pole kwa familia ya Jota akieleza kuwa Jota alikuwa mchezaji aliyeheshimiwa na taifa hilo la kimataifa. Kwa heshima ya Jota, shirikisho la soka la Ureno limependekeza dakika moja ya ukimya kabla ya mechi ya wanawake ya Ureno dhidi ya Uhispania katika michuano ya Euro inayotarajiwa kuchezwa siku ya tarehe 3 Julai. Jota alianza taaluma yake ya soka mnamo mwaka 2014 akiwa na klabu ya Pacos de Ferreira kabla ya kujiunga na Atletico de Madrid mnamo mwaka 2016. Aliwahi pia kucheza kwa mkopo FC Porto ya nchini Ureno na baadaye akajiunga na Wolverhampton Wanderers ambapo aliisaidia timu hiyo ya Uingereza kupanda ligi kuu ya England, yani English Premier League. Alijiunga na klabu ya soka ya mpira wa miguu ya Liverpool mnamo mwaka 2020 akiichezea mechi 182 na kufunga takribani mabao 65 akishinda mataji ya ligi kuu, kombe la shirikisho yani FA, pamoja na kufululiza mara mbili kuisaidia kupata ushindi katika ligi kuu la Uingereza yani English Premier League. Kwa upande wake, timu ya taifa ya Ureno aliichezea mechi takriban 49 na kufunga mabao 14. Alikuwa sehemu ya kikosi kilichoshinda ligi ya mataifa ya Ulaya yani UEFA Nations League mnamo mwaka 2019 na tena kufanya hivyo hivyo mnamo mwaka 2025. Mdogo wake Andre Silva mwenye umri wa miaka 26 alikuwa mchezaji wa klabu ya daraja la pili nchini Ureno inayofahamika kama FC Penafiel. Kifo cha Jota kimeacha pengo kubwa si tu kwa familia yake na mashabiki wa Liverpool bali pia kwa taifa la Ureno na ulimwengu mzima kwa ujumla. Akiwa mchezaji aliyejipambanua kwa kipaji, bidii na unyenyekevu, Jota alitoa mchango mkubwa kwa klabu na timu ya taifa ya Ureno. Safari yake ya mafanikio imesitishwa kwa njia ya kusikitisha, lakini kumbukizi ya maisha na mafanikio yake itaendelea kuishi katika mioyo ya wengi walioguswa na talanta na utu wake. Dunia ya soka imepoteza shujaa wa kweli. Hata mimi mtangazaji wako ni shabiki wa Liverpool na nimesikitishwa sana na kifo cha mshambuliaji Diogo Jota. Ndugu mtazamaji wa Citizen, tunaendelea kukukumbusha uendelee kufuatilia taarifa zetu na kutoa maoni yako katika ukurasa wetu wa comment section, na pia tunakukaribisha katika akaunti yetu mpya katika mtandao wa kijamii maarufu kama TikTok, ambapo unaweza kufuatilia taarifa mbalimbali kwa ufupi.